Moja kwa moja tunaelekea kwenye shughuli za kibiashara. Meatu. Benki ya CRDB kanda ya Ziwa imesema imeimarisha huduma zake zinazotoa fursa kwa wanawake na makundi mengine ya kijamii kuchukua mikopo na kuendesha biashara ili kujikwamua na umasikini. Kauli hiyo imetolewa na meneja wa benki hiyo ya CRDB kanda ya Ziwa, Lusingi Sita, wakati alipozungumza kwenye kilele cha siku ya wanawake wa wilaya Meatu mkoani Simiyu yaliyofanyika mjini Mwandoya.
Na tumekuja kwa ajili ya kutangaza na kueleza wanameatu kwamba benki ya CRDB ni benki ambayo inawajali sana wanawake. Imeanzisha bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kumsapoti mwanamke. Bidhaa hizo ni pamoja na akaunti ya Malkia. Akaunti ya Malkia ni akaunti ambayo ipo, tumeianzisha kwa ajili ya kumfanya mwanamke au anajiwekea akiba kidogo kidogo kwenye akaunti hiyo. Ni akaunti ambayo haina makato, lakini kwa kutumia hiyo akaunti ya Malkia mwanamke anaweza akachukua mkopo kupitia akaunti hiyo, akachukua mkopo ili aweze kujihudumia na kufanya biashara zake mbalimbali. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumekuja na kitu ambacho tunataka kumkomboa mwanamke pamoja na watoto. Tunafanya semina mbalimbali kwa ajili ya kuwafanya wanawake na watoto wajiunge kwenye vikundi na waweze kupata mikopo mbalimbali. Tumekuja na product inayoitwa Imbeju. Imbeju ni nini? Imbeju ni bidhaa ambayo inawafanya wanawake wanaokuwa kwenye vikundi waweze kupata mikopo ya riba nafuu kupitia kwenye mitandao au kupitia kwenye matawi yetu ya benki ya CRDB.
Aidha, meneja huyo wa CRDB kanda ya Ziwa amesema wameanzisha programu ya kutoa elimu kwa wanawake juu ya faida na matumizi sahihi ya fedha za mikopo kutoka taasisi hiyo kubwa nchini.
Tumekuja na product inayoitwa Imbeju. Imbeju ni nini? Imbeju ni bidhaa ambayo inawafanya wanawake wanaokuwa kwenye kikundi waweze kupata mikopo ya riba nafuu kupitia kwenye mitandao au kupitia kwenye matawi yetu ya benki ya CRDB. Hata hivyo, makundi mengine hatujawaacha kwa sababu tunazo akaunti mbalimbali na bidhaa mbalimbali. Unaweza ukaja benki ya CRDB ukachukua mkopo. Tunayo mikopo ya wafanyabiashara, tunayo mikopo ya wakulima, tunayo mikopo ya watumishi ambao hawa watu wote ni watu wote wanaweza wakajikuta wanaweza kupata hizo. Kwa hiyo kwa huku Meatu tumepanga kufanya semina na hawa wana vikundi, wanawake pamoja na vijana. Na nirudie hapo, ndugu mwandishi wa habari, kwamba mikopo tunayoitoa hii haina riba, haina riba. Kuna kagharama tu kadogo ka uendeshaji. Tutafanya semina sio zaidi ya wiki 2 kuanzia sasa, na semina hiyo tutaifanyia hapo Mwanuzi ambapo ni makao makuu ya wilaya ya Meatu, lakini tutafanya pia na hapa hapa tulipo ambapo ni Mwandoya. Mwandoya ni makao makuu ya jimbo la Kisesa, na ndio maana leo tukiwa mbele ya mkuu wa wilaya hapa tumetangaza, meneja wetu wa tawi pamoja na mimi mwenyewe nimetangaza kwamba tutafanya semina elekezi ili wanawake wote waweze kujua ni namna gani wataweza kupata huo uwezesho na mikopo mbalimbali kutoka benki ya CRDB.
Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Wajasiriamali kata ya Mwandoya, Rose Kairuki, amewashauri wanawake kubuni, kuanzisha na kusimamia biashara zao mbalimbali ili kujiingizia kipato.
Hata Biblia na yenyewe inatambua hilo kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Hivyo tunapaswa tujiamini wanawake. Uzuri mama yetu yuko pamoja na sisi, tujishughulishe, tushike hapa na pale mahali panapostahiki, tufanye yanayowezekana. Wanawake, piga kelele! Jamani, tumepewa fursa. Au wa CRDB nao wanatuletea fursa, wanasema kuna fedha ambazo zinatolewa za kutuinua kiuchumi. Jamani, hebu tuungane nao, tufuatilie, tunyanyuke, tufanye yanayostahiki kwa sababu tumepewa nafasi. Wanasema wekeza kwa mwanamke. Hivyo basi sisi wanawake tunatambulikana kwa kila kitu, uaminifu na kila kitu jamani, au sio? Wekeza kwa mwanamke. Hapo sasa ndio mnanikwamisha. Wekeza kwa mwanamke.
Kuharakisha.
Maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Nashukuruni sana, jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana.
Kama ilivyo, ndugu mwandishi wa habari, kwamba benki ya CRDB huwa inatenga asilimia kidogo ya mapato yake katika mwaka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inasaidia kuzungusha kwenye jamii. Sasa hizo hela tunazozileta, unazokopa, unapashwa ufanye biashara na baada ya hapo uweze kurudisha. Kumbe ukirudisha, mtu mwingine tena anaenda kufanya nini? Anaenda kwenda kukopa. Kwa hiyo ni wito kwa wananchi, yeyote yule atakayeweza kuwa wa kwanza kupata katika hii mikopo ya wanawake pamoja na vijana, basi ujitahidi, peleka kwenye biashara, halafu baada ya hapo fanya biashara na urudishe.
Niwakaribishe vituo vya polisi kuripoti matukio yenu mbalimbali mnayotendewa huko majumbani. Msiogope, kuna swala la ukatili wa kijinsia. Jamani, karibuni sana polisi, tuwatatulie changamoto zenu.
Mimi ni Sitatuma na hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.